At the moment, we only have official communication from Simba, who have requested to initiate talks with the player. So we have
Kwa sasa tuna maombi rasmi kutoka kwa Simba ambao ndio wameomba kumsajili mchezaji, na sisi tumewapa ruksa Simba wazungumze na mchezaji. Lakini wakati mwingine tulipokea pia maombi ya Yanga ambao walionyesha kumtaka mchezaji, lakini hilo linabaki kwa mchezaji mwenyewe kuona atachezea timu gani. Na Yanga wao walileta barua rasmi mwaka jana, wakati Simba wameleta barua rasmi ya kumtaka mchezaji mwaka huu. Kwa ujumla timu zote zimeonyesha kumuhitaji mchezaji na sisi tumemwachia mchezaji mwenyewe achague wapi aende.
Both interested in the player, and we leave it to the player to decide which club to join. Definitely, yes, we do not stand in the way of
Kwa sasa hatuwezi kusema tutamzuia mchezaji. Hapana, mambo yakikaa sawa tutamruhusu. Ni kweli mchezaji bado ana mkataba nasi na haujaisha, lakini hatuwezi kusema umebaki mkataba wa muda gani. Lakini pia suala la Simba kusemwa, tumeona pia wakizungumza kwamba wameingia mkataba wa awali. Hilo kwetu kama club hatuwezi kulizungumzia sana, kwa sababu klabu kujihusisha sana katika mikataba ya awali inakuwa ni vigumu, japo pia inawezekana hizo ni taarifa zisizo rasmi, kwa sababu mkataba wa awali unapoingia lazima meneja wa klabu asaini. Kwa sasa Zanaco bado tupo katika mashindano ya kimataifa ya CAF, na sisi imani yetu kubwa kwa mchezaji wetu Phiri ni kuwa ataendelea kucheza ili kumalizia mashindano haya.
The player concludes the participation in CAF and leave at an appropriate time deemed fit.